Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bibi. Bibi. Happy birthday to you.
Inawezekana wewe pia ni moja kati ya watu ambao leo wanasherehekea birthday yao pamoja na mama yetu Bi Mkubwa, mama yake na Diamond Platnumz, Bi Mkubwa, Mama Dangote bwana. So ukiachana na wewe pia kuwa mmoja ama family au bondi fulani hivi kwenye birthday ya leo ambayo mama yake na Diamond Platnumz amekuwa anasherehekea kwa aina tofauti tofauti, lakini usisahau kwamba mkwe wake pia Donna kutokea Kenya anasherehekea pia, ana celebrate birthday yake leo. So nitakukumbusha pia baadhi ya vitu ambavyo vimetokea na mambo kibao ambayo kwa siku ya leo pia yametokea, ukilinganisha na ukubwa pia wa tukio lenyewe, kwa sababu unachokumbuka pia vizuri ni kwamba ile time ambayo Tanasha Donna alikuwa anasherehekea birthday yake, nafikiri ni birthday ambayo ilipita. Nakumbuka zile moment ambapo yeye pamoja na bi mkubwa mama yake na Diamond Platnumz wali celebrate fresh, na kukatokea maneno mengi sana kwamba inawezekana bondi yao au ile kutokea, yani Tanasha pamoja na mama mkwe wake kuzaliwa siku moja ikawa na ukubwa fulani, lakini pia chachu ambayo inaweza ikapelekea hata penzi lao kuto kuvunjika, yani kati yake yeye pamoja na Platnumz Diamond. Lakini pia mama yake mwenyewe na Diamond Platnumz alienjoy sana ama alifurahi kuona yeye pamoja na mkwe wake wamezaliwa siku moja. Sasa maajabu ni kwamba kijana wetu pia Nila Naseeb JR ambaye ni mtoto wa Platnumz, baadaye tukaambiwa amezaliwa siku moja na baba yake. Sijui imekaa vipi hii, lakini ni maajabu mimi naweza nikasema ambayo nimewahi kuyaona kupitia hawa celebrities wetu wasanii wakubwa tangu nimeanza kuwasikia. So kwenye hii pia ilinishangaza kidogo kwa sababu Platnumz ama Diamond mwenyewe pia anashare birthday na mtoto wake ambaye ni Naseeb, na ni mtoto ambaye amezaliwa na Donna Tanasha, lakini pia mama yake mzazi Diamond Platnumz anashare birthday party siku moja, yani siku aliyozaliwa yeye amezaliwa pia Tanasha Donna kutokea 254 Kenya. Hii watu wengi walikataa sana nakumbuka. Ni watu wengi kidogo tulijaribu kushout. Unajua hata mimi kidogo ilinishtua baada ya kusikia kwamba again tena kijana wetu Naseeb amezaliwa siku moja ambayo amezaliwa baba yake, yani tarehe ambayo Diamond Platnumz mwenyewe amezaliwa na yeye pia ndo kazaliwa hiyo. Na ukirudi upande wa pili pia unaambiwa kwamba Donna amezaliwa siku moja na mama yake Platnumz Diamond. Kukawa na vitu hapa kwamba ni kweli ya Donna inaweza kuwa ina mechi na bi mkubwa, lakini ya Naseeb ikawa si kweli, ni kama imetengenezwa ama alifosiwa Donna ajifungue siku hiyo ili aweze kushare birthday na baba yake, lakini Platnumz mwenyewe alisema ni mambo ya Mwenyezi Mungu, inawezekana na yalitokea pia. Kwa upande wangu naamini pia inawezekana kama ukijipanga pia inaweza ikatokea, lakini pia kama kuna mipango za kutengeneza na nini kama ambavyo ndugu zangu mlikuwa mmedai, basi inawezekana. Lakini yote kwa yote, mwisho wa siku tunafurahia kuona kijana amezaliwa akiwa fresh, yuko na afya safi kabisa, au vipi bwana? So dropisha pia hapo chini nikukumbushe kwamba nitapita na komenti zenu kadhaa, wale ambao mmekuwa mna dropisha maoni yenu kupitia Gossip Unlock. So tahakikisha pia napita na wewe. Ninazo shout kadhaa hapa before sijakupa what is going on kwenye michongo ambayo niko nayo kuhusiana na birthday party ambayo imeendelea kuwashangaza watu wengi. Unajua imekuwa ni kitu cha ajabu kidogo kwenye hizi birthday, hasa inapotokea birthday ya Donna mwenyewe lakini pia na bi mkubwa. Napita hapa kwa baadhi ya comment kadhaa, ndio maana kidogo kuna vitu navisikia, lakini ni kupitia kifaa ambacho najaribu kupitia comment zenu. So kwa sababu ninao wanangu kadhaa ambao mmedropisha hapa mizigo yenu, itakuwa ni mbaya kama sitawapa shout zenu, lakini pia wewe ninaweza kupita na wewe endapo utaniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Frank Mandepo popote ambapo upo nakubali, lakini pia usisahau kwamba mwanangu Michelini Mapendo nakubali pia kile ambacho umeniandikia. Godi Kamwela wherever you are nakubali sana mwanangu. So wewe pia niandikie kupitia maoni hapo chini, nitafanyia kazi as time ambavyo itakuwa inaruhusu. Faustina Nyamtengela nakubali pia, na nilikupromise kwamba time nyingine nitaendelea kuwasomeeni Mpaka zile comment ambazo mmekuwa mnaandika, ni nini ambacho mmekiandika ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu mimi nakubali sana kile ambacho mnakifanya. Niandikie chochote kupitia birthday party leo, lakini pia muishi bi mkubwa mama yake na Diamond Platnumz birthday njema, ili maisha yaweze kwenda sawa. See you tomorrow with another beautiful day.